Atafuatiwa na Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi, na kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge hili tukufu la 12, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kwa kutuwezesha kufika hapa salama na kutuwezesha sisi kushinda uchaguzi mgumu uliopita. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, napenda niwashukuru wananchi wa jimbo langu la Mbozi mkoa wa Songwe na chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kwa kunichagua mimi kuwa mbunge. Nianze kwa kusema naunga mkono hoja. Hotuba hii ya Mheshimiwa Rais sio tu ni dira kwetu sisi wabunge, nafikiri ni mwelekeo kwa miaka 5 ijayo kwa taifa letu. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi ningependa nijikite. Chama chetu cha Mapinduzi kwa nia njema kabisa kilileta hii sera ya ushirika kwa nia ya kumsaidia mkulima mmoja mmoja ili awe na uhakika wa masoko, awe na uhakika wa bei yake. Lakini kwa maeneo mengi, Mheshimiwa Spika, vyama hivi vya ushirika na hisi sijui vina mapepo au vimevamiwa na majambazi, sijui, sielewi. Sijaona mahali ambako vyama vya ushirika vimefanya vizuri. Ukienda Kagera, ukija Mbozi, ukienda Mbinga, kote ni malalamiko haya yanayofanana. Lakini kwangu mimi kwenye jimbo langu la Mbozi, vyama hivi vya ushirika sisi kule tunaita AMCOS. Huwa wakulima wanapeleka kahawa yetu, wanapeleka kahawa kule kwetu Mbozi. Sisi kahawa ndio kama dhahabu. Sisi hatuna zao jingine linalotegemea zaidi ya kahawa. Sasa wakulima wakishapima kahawa yao, hawa viongozi wa AMCOS wanachofanya wanakwenda benki kuchukua mkopo bila wale wakulima wengine kwenye vyama vile vya msingi kujua kama wale viongozi wamechukua mkopo. Matokeo yake sasa benki inapokuja kufanya malipo inafyeka yale malipo na kuwafanya wakulima waishi katika hali ya umaskini. Hii hali imeendelea kwa kipindi kirefu sana. Lakini mimi napenda nishukuru juhudi ambazo zimeanza kuchukuliwa sasa hivi na ofisi ya TAKUKURU ya mkoa, lakini ingawa imekuja kwa kuchelewa, lakini bado hatua zaidi ningependa tunapozidi kufikiria ili swala liingie kisheria. Hawa watu sio tu wafilisiwe nyumba zao, wafikishwe mahakamani na kufungwa. Mimi nafikiri tukiamua kuwa wakali katika hili swala la ushirika na hawa viongozi ambao wanataka kuua ushirika, nafikiri itakuwa tumemsaidia sana mkulima, kwa sababu kwa muda mrefu sana hawa viongozi wamekuwa wanaishia TAKUKURU tu, wanapewa ratiba ya kurudisha fedha zao, wengine wanahama miji, lakini bado hatujapata solution ya kudumu ya kuokoa maisha ya wakulima ambao bado wanaishi katika hali ya umaskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi napenda kuunga hoja katika hiyo hotuba ya Rais, lakini hili swala la viongozi wa AMCOS ni lazima tuje na solution ya kudumu ili kuhakikisha kwamba wakulima nchini analindwa kutokana na mazao yake. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, mimi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wakati wa kampeni alikuja kwenye jimbo langu la Mbozi, na mimi binafsi pamoja na watu wengine tulimueleza shida ya wafanyabiashara pale Mlowo, Vwawa na Tunduma wanavyopata shida na TRA. Rais alikuja tarehe 1 mwezi wa 10 siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatatu yake tarehe 4 alimtuma kamishna wa TRA aje pale Mbozi. Kinachotokea, TRA badala ya kuwa rafiki, wanachofanya wakikutana na mfanyabiashara wanamkadiria makadirio ya juu kwa mapato yake, kodi ya juu sana kuliko uwezo wake, ili tu akae nao mezani waweze kupata kitu chochote. Matokeo yake ni kwamba TRA imekuwa kama ni fimbo kwa wafanyabiashara, na hii ni swala ambalo imekuwa ni kinyume na maono ya Mheshimiwa Rais. Rais wakati akizindua hili bunge alisema kwamba angependa TRA na mfanyabiashara wawe marafiki, lakini mahali popote unapokutana na mfanyabiashara adui yake mkubwa ni TRA. Mimi kwa kweli Mheshimiwa Spika, hili ni swala ambalo kama kweli unataka kumsaidia mfanyabiashara na kuinua mapato, ni lazima hao maofisa sio waaminifu wa TRA lazima washughulikiwe. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, mimi niseme naunga mkono hoja. Asanteni sana, nashukuru.
Asante Mheshimiwa George. Nishakutaja Mheshimiwa Suleiman Moshi.